Dakika chache sana, sitatumia muda mwingi sana kuzungumza habari ya mambo ya Kawe, kwa sababu kama unavyojua jimbo la Kawe liko mikononi mwa upinzani kwa miaka 10. Mheshimiwa Makamu wa Rais, najua umenipa kazi moja tu ya kumpiga makonde yule bibi Kidude wa Kawe, na kuhakikishia Mheshimiwa Makamu wa Rais, sasa ugoro umejitia puani, ni mwendo wa chafya. Lazima baadhi ya mayai yavunjike kama ukitaka kula chips mayai. Na jimbo letu limekuwa kwa hao muda mrefu, na kushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Rais kwa kunipa kazi hii katika jimbo la Kawe, na kuhakikishia kazi hii itafanyika kwa usahihi, kwa wakati. Anayetakiwa kuchechemea ili tushinde atachechemea. Kama ushindi wetu unahitaji kuzimia mtu atazimia. Kama ushindi wetu unahitaji mtu achechemee atachechemea. Na kuhakikishia Makamu wa Rais pamoja na Rais, chapeni kazi, hawa wanaochechemea niachieni mimi. Maalum kabisa nimwombee kura Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye rekodi zake ziko wazi, na nimwombee makamu wake na mgombea mwenza Mama Samia Hassan Suluhu ambaye naye rekodi zake ziko wazi. Niwaombee wabunge wote wa jimbo la Dar es Salaam ambao chama chao kilichowabeba nacho kiko wazi. Niwaombee madiwani wote wa Dar es Salaam ambao chama chao kilichowabeba kiko wazi. Na mwisho nijiombee mimi mwenyewe kwamba Kawe kume kucha. Asalamu alaikum, Bwana asifiwe. Jambo la muhimu ni kutambua Kawe imezungukwa na kero za ajabu ambazo kwa miaka 10 aliyekuwepo ameshindwa kuwasaidia wananchi. Kuna mafuriko kule Boko, kuna matatizo kila mahali. Kwa watu wa Kawe wamepata tumaini na wapate mwelekeo mwingine mpya.
Ndio. Labda tunapoelekea kwenye ufunguzi wa kampeni kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, message gani hasa unayo kwa wanakawe na wategemee nini hasa kutoka kwa
Mungu akipenda tarehe 13 tutakuwa kule Kawe kwa ajili ya kuendelea na kampeni. Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa yajayo yanafurahisha.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.